Karibuni sana.
Asante. Sasa bila kupoteza muda, naomba kuwakutanisha au kuwatambulisha mgeni. Huyu bwana anaitwa Hasani. Hasani. Mama. Na pia ndiyo mama mlezi. Japokuwa kubahatika kupata watoto, lakini analea watoto. Kwa hiyo kuanzia sasa utakuwa ukiishi hapa. Sawa eh? Na anaitwa Ziza. Hadithi yake haina tofauti sana na ya kwako. Naye pia anaishi hapa. Umeelewa eh? Mama, mimi napenda nikushukuru sana. Nakushukuru sana sana sana.
Sawa, msijali, hapa ni nyumbani na wakati wote mnaweza mkafika. Sawa. Ziza,
Abe mama.
kamwonyeshe chumba chake Hasani.
Hiki ndio chumba chako. Karibu.
Asante.
Asante. Naomba jiachie sawa. Kuwa huru. Leo hapa kama nyumbani. Sawa. Sisi tunasema sawa.
Unawaza nini?
Naiwaza kesho yetu.
Unaogopa?
Ndiyo, naogopa sana. Nahofia kukupoteza.
Mungu atuepushie hilo mpenzi wangu. Niko hapa, kila kitu kitakuwa sawa. Njoo kuonesha kitu. Anaitwa Rui. Ni rafiki yangu sana. Nimesoma naye chuo miaka 2. Nimempa taarifa zako zote. Nini?
Taarifa gani?
Kwani unataka nini?
Nimekuelewa.
Yeye hufanya watu kuwa mastaa, sio mastaa tu, masupastar. Kila star lazima apitie kwake. Yeye ni platform, yeye ni migodi ya mafanikio.
Unamwamini?
Namwamini kama nilivyokuamini wewe.
Nashukuru.
Oh, usijali, akiwa free nitakutanisha naye, kila kitu kitakuwa sawa mpenzi wangu. Fumba macho.
Nani?
Mimi Ziza.
Karibu.
Unamjua wewe? Sema unamjua?